TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, Allah mlipe kila la kheri shekhe wetu katika yale ambayo amekuambieni, yachukueni kama ushauri vile alivyokuambieni, na Allah kujalieni kuyatekeleza. Amewahimiza vijana kuonyesha kwamba elimu ni kitu kikubwa sana, kwamba elimu ndio urithi wa mitume. Mitume hawakurithisha mali, lakini wamerithisha elimu. Amewaambia kwamba elimu ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mali, kwa sababu ukiwa na elimu itakuchunga, lakini ukiwa na mali utaitolea ulinzi na ulipe malipo watu kuchunga mali yako. Kwa hivyo elimu ni kitu kikubwa vijana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalieni, ishikeni na muitumie kwa vigezo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka. Kama nilivyosema, kuna wageni tuko nao hapa. Watu mnawaona ni watu wa kawaida, lakini kweli ni wazazi wamelea watu wengi. Nao pia hatuwezi kukosa fursa ya kuwapa ingalau kidogo. Mnasema nimekuambieni ilifunguliwa mahadi 1989 Markazi. Sisi tulikuwa ndio kundi la kwanza tulisoma hiyo mahadi. Na alhamdulillah shahada ya kwanza iliandikwa Burundi ya wanafunzi wamemaliza thanawia ya kwanza ilikuwa ni ya kwangu. Ndio namba moja. Kisha baadaye zikaandikwa shahada zingine alhamdulillah. Wakati huo huyo aliyekuwa prefe kwenye masomo hayo kisha akawa tena direkteri ni ndugu yetu na kaka yetu Mzee Mustafa yuko hapa, na mpaka sasa anaendelea kuongoza yale masomo. Nitapenda nimpe fursa ingalau dakika 5 na yeye pia atoe nasaha kwa vijana, kwa sababu ni kitu ambacho amekizoea. Yeye ni kama babu, ikiwa mimi ni babu kwao, kwa sababu mimi ni babu. Mimi nilipomaliza nimewasomesha wanafunzi na hao wanafunzi wametokea kuwa mashehe, wengine wana elimu hata kuliko mimi. Umeshaona, wakiwemo kina Sheikh Abubakari hapa na wenzi wao. Kwa hivyo akiwa ni mwalimu ndo baba, mimi ni babu sasa. Sasa Mzee Mustafa ni babu watatu, kwa kuwa nilipokuwa mwanafunzi mimi wakati huo yeye alikuwa ni prefet pale Markaz. Kwa hivyo ni babu wa zaidi kwa watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mkipata bahati ya kuendelea kuwaona wale ambao walikushikeni na muitumie kwa vigezo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka. Kama nilivyosema, kuna wageni tuko nao hapa, watu mnaoona ni watu wa kawaida, lakini kweli ni wazazi wamelea watu wengi. Nao pia hatuwezi kukosa fursa ya kuwapa ingalau kidogo. Mnasema nimekuambieni ilifunguliwa mahadi 1989 Markaz. Sisi tulikuwa ndio kundi la kwanza tulisoma hiyo mahadi. Na alhamdulillah shahada ya kwanza iliandikwa Burundi ya wanafunzi wamemaliza thanawia ya kwanza ilikuwa ni ya kwangu.
Allahu Akbar.
Ndio namba moja.
Allahu Akbar.
Kisha baadaye zikaandikwa shahada zingine alhamdulillah. Wakati huo huyo aliyekuwa prefet kwenye masomo hayo kisha akawa tena directeur ni ndugu yetu na kaka yetu Mzee Mustafa yuko hapa, na mpaka sasa anaendelea kuongoza yale masomo. Nitapenda nimpe fursa ingalau dakika 5 na yeye pia atoe nasaha kwa vijana, kwa sababu ni kitu ambacho amekizoea. Yeye ni kama babu, ikiwa mimi ni babu kwao, kwa sababu mimi ni babu. Mimi nilipomaliza nimewasomesha wanafunzi na hao wanafunzi wametokea kuwa mashehe, wengine wana elimu hata kuliko mimi.
Allahu Akbar.
Umeshaona, wakiwemo kina Sheikh Abubakari hapa na wenzi wao. Kwa hivyo akiwa ni mwalimu ndo baba, mimi ni babu sasa. Sasa Mzee Mustafa ni babu watatu, kwa kuwa nilipokuwa mwanafunzi mimi wakati huo yeye alikuwa ni prefet pale Markaz. Kwa hivyo ni babu zaidi kwa watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mkipata bahati ya kuendelea kuwaona wale ambao walikufundisheni na mkawa nao ni neema.
Sadaqta.
Naam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Naona anatembea tembea leo ndio kadhi wa Waislamu.
Allahu akbar.
Yaani wakati anasoma mahad, mimi ndio nilikuwa kiongozi wa mahad. Sasa kwa hiyo napata fursa hii kwanza kumshukuru yeye na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie katika kazi hii amepata kwa kadhi. Kwangu ni furaha kubwa, furaha kubwa, na Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri na haweze kutuongoza vizuri katika kazi hii, kwa sababu namjua bado yuko mdogo.
Allahumma amin ya rabbi.
Samahani, wakati mimi naoa niko kiongozi pale Markaz, tunachagua nani mwanafunzi wa mahad atasoma Qur'ani katika harusi yangu.
Allah.
Walimu tunaikaa chini wa mahad, akiwemo mzee wetu marehemu Sheikh Abubakar, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Allahumma amin ya rabbi.
Akanambia katika wanafunzi ambao naona kama wana akili na wanaweza kusoma Qur'ani vizuri siku ya harusi yako, tumchague Sheikh Ali Songo.
Allahu akbar.
Yeye ndio amenisomea Qur'ani kwa siku mimi nilikuwa nimefunga ndoa. Sasa leo Mwenyezi Mungu amjalia anakuwa kiongozi na anatuongoza sisi sote, na tunalazimika kumtii kwa yale yote atatuonyesha, kwa sababu nina uhakika 100% kama atatuongoza vizuri inshallah. Hayo nilikuwa nataka kuyazungumza, mtanisamee kidogo, nimetoka kwa kwangu sana kuona tunapata mahadi ambayo tulikuwa tumeifunga kule Markaz. Markaz waliifunga, alafu au mnawaona hapa wakapata hiyo fursa ya kufungua mahadi nyingine, na leo inatuletea matunda kama haya. Nimeshukuru sana kusikia kama hii ni promotion ya 5, na wengine wote wako kwa university huko Uarabuni, na nyinyi hivyo hivyo. Ningewaomba, mna kazi kubwa sana, kwa sababu jamii yetu bado iko chini kulingana na elimu. Elimu ya jamii, kila mtu anataka kuonyesha kama anajua, lakini hakuna mwenye anajua dini hapa Burundi. Sasa kwa hiyo nyinyi fanyeni nguvu, mwe kama vile Sheikh amezungumza, mje mrudilie nafasi zao, sababu msiachie hapa hapa mwanze kwenda kusoma misikitini kwa waimamu msikitini, hapana. Lazima muendelee masomo kule kwenye washehe walipita na mwe mpite, ili miaka ya kuja mwenje mtakuja kuchukua nafasi hii. Na waombeni sana, kwa sababu tunalazimika sisi kutafuta elimu ya dini. Elimu ya dini ni ya muhimu sana. Mwe mkiwa wengi, watoto wetu wataongoka na jamii itaongoka, kwa sababu sisi tulisoma kizungu, tunaona kama hatukufaidika vizuri kukosa kusoma dini. Tunaanza kujua dini tumeshakuwa watu wazima, na wakati mwe mngekuwepo hii mahadi ingekuwa, walimu wangekuwa wengi na wangeenea katika mashule ya kizungu, watoto wakakuwa wanajua elimu ya dunia na elimu ya akhera. Sasa kwa hiyo nashukuru sana kupata nafasi hii ya kuzungumza, na nawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, au wamemaliza, Mwenyezi Mungu awaende mbele, awajalie waendelee masomo na wamalize. Kuna mashehe wako hapa, lakini wana kama vile shehe amezungumza, miaka yao inakuwa mingi, wanaweza kuondoka wakati wote ule. Sasa nyinyi, hii ni ufunguzi mmepata leo, msidhani kama ni mwisho, hapana. Msikimbilie kwenda msikitini kwa waimamu, hapana. Lazima ningewaomba ambao wamesimamia mahad wafanye namna yote ya kuwa hawa wanamaliza mahad wao wanawasiliana na ma university ya huko Saudia ili waweze kuwa wanapata scholarship moja kwa moja, na hii inawezekana. Sana sana na vile leo shehe anakuwa kadhi, anaweza kufanya hiyo ma procedure ile. Mweye mkimaliza hapa moja kwa moja mnapata scholarship ya kwenda kuendeleza huko Saudia na maisha mengine ya Kiislamu. Kwa hayo ndio nilikuwa nataka kuzungumza, kwa kuwashukuru tena viongozi wa Mahad kwa kazi walifanya na kujua leo kama ni nguvu zao wenyewe wanafanya kwa kutaka Mahad iendelee. Katika jamii ya Uislamu tunajua kama pesa zinatoka Warabuni ndio zinasaidia Mahad kuendelea.
Lakini tumeyapata leo kama ni wenyewe nguvu zao, na Mwenyezi Mungu awazidishie katika yale wametoa, awazidishie maradufu kwa maradufu.
Allahumma.
Kwa hiyo na sina zaidi ya kusema hapa. Nashukuru na washukuru watu wote wakuja hapo, wazazi mlikubali watoto wenu wasome mahad, msizani kama mlihomba, mwe ndio mmefaidika kuzidia wale wenyewe wanasoma kizungu bila hawajui dini. Kwa hiyo asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kwa kweli sio kuwachosha wazazi, na tutaharakia kumaliza. Napenda wageni ambao niko nao kwa siku ya leo tutoe salamu kidogo kidogo. Tuna ndugu yetu Abdallah Juma, ni mmoja katika wale ambao tulikaa pamoja nao katika kufikiria kuanzisha mahad, na wakati huo alikuwa bado ni mwanafunzi kwenye University ya Ummul Qura Maka. Alhamdulillah, akafanya juhudi mbalimbali na yeye kule hadi Mwenyezi Mungu ni ndugu yetu Abdallah Juma pindi alipokuwa mwanafunzi katika University ya Ummul Qura kule Maka, pindi alipokutana naye katika kutekeleza jambo hili. Napenda na yeye inshallah nimpe ingalau dakika 2 ili baadaye tutoe fursa kwa kuanza kugawa shahada za wale ambao wamemaliza mahadi moja kwa moja, na tutatoa pia shahada za wale ambao wamemaliza cycle inferieur. Tuna cycle inferieur ambao watu wamemaliza darasa la 9, tutawapa shahada zao, lakini pia tuna shahada za wale ambao wamemaliza mahadi somo la 12 insha Allah. Kwa hivyo Abdallah Juma nitakupa nafasi, lakini katika kumalizia niange nikiambia kwamba tuna fursa mpaka sasa ya vijana kuendelea university kwenye nchi mbili. Kuna kulia Alislamia katika nchi ya Uganda. Hilo kutokea mwaka jana waliniambia kwamba wako na nafasi watoto wakasome. Alafu kuna fursa nzuri ukienda kusoma pale wanakupa training ya ualimu, pia unapata fursa ya kusoma lugha ya Kiingereza. Hilo ni jambo lipo, mwanafunzi akimaliza mahadi anaweza kupata hiyo fursa. Pia tuna fursa ya kusoma kwenye University Jamiatu Afrika Alalamia kitivo au sehemu section iko katika nchi ya Kenya. Hizo ni fursa zipo. Ama Warabuni inahitaji kuomba na procedure zile za kuomba kama kawaida, ukikubaliwa unaweza kuendelea na masomo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie vijana wetu kuendeleza masomo.
Allahumma amin ya rabbi.